Tunaanza na ukubwa. Ukiambiwa kitu ni kikubwa, unafikiria nini? Ni kitu ambacho hakina umbo la kawaida. Samahani, hakina umbo la kawaida. Ni kitu ambacho hakina umbo la kawaida. Kwa mfano, umeambiwa mtu, alafu unaambiwa mtu huyu ni jitu, ina maana gani? Ni mtu wa miramba minne, yaani ni kitu kikubwa, miramba minne. Kama inaandikwa hivyo, miramba minne, ni mtu mnene sana. Kwa hivyo ni kitu ambacho umbo lake la kawaida limeongezeka sana, kina umbo la kawaida. Huo ndio ukubwa. Kwa hivyo kanuni za hali ya ukubwa ni kanuni zipi unapaswa kufuata ili kuandika nomino katika hali hii ya ukubwa, kuonyesha umbo lake si lile la kawaida? Unafuata kanuni zipi? Kuna kanuni ya kwanza ambayo unafuata ni maneno, samahani, hata si maneno, nomino. Nomino ambazo, hii ndio kanuni ya kwanza. Nomino ambazo zinaanza kwa ki. Nomino ambazo zinaanza kwa ki. Ili kugeuza katika ukubwa, unadondosha ile ki, unadondosha ile ki na kisha unapachika g. Unapachika g. Hiyo ndio kanuni ya kwanza ya kugeuza katika hali ya ukubwa. Ni nomino zinazoanza kwa ki, unadondosha ile ki, unapachika nini? G. Kwa mfano neno kama kichwa, nomino kichwa, unaondoa ile ki, unaongeza g, inakuwa nini? Jichwa. Inakuwa jichwa. Neno la pili ni kisima. Kisima, unaondoa ile ki, unaweka g, inakuwa nini? Jisima. Kivuli, unaondoa ile ki, unaongeza g, inakuwa nini? Jivuli. Kisha kuna kanuni ya pili, na katika ile kanuni ya pili, nomino ambazo zina silabi mbili, unapata kuna nomino zina silabi mbili. Si unajua silabi ni pigo moja la sauti, si ndio? Kwa hivyo nomino zenye silabi mbili, unaondoa ile silabi ya awali, unaondoa silabi ya awali, kisha unaongezea g ili ugeuze nomino hiyo katika hali ya ukubwa. Unaongezea ama unaweza kusema unapachika g pale, unapachika g. Kwa hivyo hapa lazima nomino hiyo iwe na silabi ngapi? Mbili. Unaondoa ile silabi ya awali, yani ile ya kwanza unaiondoa, alafu unapachika g. Kwa mfano mti ina silabi mbili, kuna m na kuna nini? Ti. Unaondoa m, unaweka g, inakuwa nini? Jiti. Mwana ina silabi mbili, na hapa ndipo inageuka, nataka uangalie vizuri. Kuna mwa na kuna nini? Na. Unaondoa ile silabi ya awali hapa na unaweka ile ja, jana. Hivyo kuna zingine tu unapachika ja peke yake. Mwehu. Katika neno kama mwehu, mwe ndio silabi ya kwanza, Unaondoa ile mwe, unaweka ja, inakuwa jehu katika hali ya ukubwa. Iwapo nomino zote ambazo zina silabi ngapi? Mbili. Kisha kanuni ya tatu, kuna nomino ambazo zinaanza kwa G. Nomino zinazoanza kwa G. Na katika nomino hizi ambazo zinaanza na G, ili kuziweka katika hali ya ukubwa, unaongeza G ya pili. Unaongeza G ya pili ili kuziweka katika hali ya ukubwa. Kwa mfano jina, ukiongeza G ya pili inakuwa nini? Jiji jina. Hizi ni silabi ambazo zinaanza kwa G. Nomino samahani, nomino ambazo zinaanza kwa G. Jipu, unaongeza G nyingine inakuwa jijiji, jijijipu. Jitimai, jitimai, unaongeza G nyingine inakuwa jijitimai. Jifya, unaongeza G nyingine inakuwa jijijifya. Kwa hivyo sasa tuko katika kanuni ya ngapi? Ya nne. Vizuri sana. Na katika kauli ya nne unapata kuna nomino ambazo hazina mpangilio wowote maalum. Nomino ambazo hazina mpangilio wowote maalum. Na katika nomino hizi ambazo hazina mpangilio wowote maalum, unaongeza tu G mwanzoni. Unapachika tu G mwanzoni. Unapachika G mwanzoni. Kwa hivyo unapachika G mwanzoni. Na hapa nomino ambazo zina mpangilio, hazina mpangilio wote maalum ni kama vile taa. Taa unaongeza G na kuwa jitaa. Sahani unaongeza G mwanzoni inakuwa nini? Jisahani. Redio unaongeza G mwanzoni inakuwa nini? Jiredio. Hazina mpangilio wote maalum. Tuko pamoja? Tuko kanuni ya tano. Kwa hivyo kuna nomino ambazo zinaanza kwa ma na na. Sasa tuko katika kanuni ya tano. Kuna nomino ambazo zinaanza kwa ma, herufi ma na na, na zinaanzia kwa silabi mwambatano kama vile ba, da, nja, nga. Zinaanza kwa hizo silabi mwambatano. Kwa hivyo zinaanza kwa ma au na, lakini ukiangalia pale mwanzoni kuna silabi mwambatano ba, mba, nda, nja. Hapa unapaswa kuondoa ile ma. Unaondoa ile ma au na ili nomino hiyo iwe katika hali ya ukubwa. Unaondoa ile ma au na ili nomino hiyo iwe katika hali ya ukubwa. Kwa mfano, ngazi. Unaondoa ile na inakuwa nini? Gazi. Ngamia. Ngamia. Katika hali ya ukubwa unaondoa inakuwa ngamia. Mbunga.
Unaondoa ile ma inakuwa buga katika hali ya ukubwa. Mbalamwezi unaondoa inakuwa balamwezi. Mbalamwezi. Kisha kuna kanuni ya sita. Kanuni ya sita inasema hivi: iwapo kuna nomino ambayo ina silabi tatu, nomino ambayo ina silabi tatu au zaidi. Kwa hivyo ina maana kuwa zinaweza kuwa silabi tatu, nne, tano hivyo. Silabi iwapo ni tatu au zaidi zinazoanza kwa herufi ma. Iwapo nomino zozote ambazo zina silabi tatu na zinaanza kwa herufi ma, unafanya nini? Unaondoa hiyo herufi ya mwanzoni ya ma. Unaondoa hiyo herufi ya mwanzoni ma ili kugeuza nomino hiyo katika hali ya ukubwa. Unaelewa? Ili kugeuza nomino hiyo katika hali ya ukubwa. Kwa mfano mlolongo. Mlolongo unaondoa ile ma, sina silabi tatu, ina nne. Mlolongo, si ni nne? Unaondoa ile ma inakuwa nini? Lolongo. Mfereji, ukubwa wa mfereji ni nini? Fereji. Vizuri, unaondoa ile ma inakuwa fereji. Msumeno, msumeno inakuwa nini? Sumeno. Vizuri. Silabi mbili au zaidi na herufi ya kwanza ni ma. Kisha nakwambia hivi, majina yote ya ukubwa huwa katika ngeli ya lia. Na ngeli ya li, kumbuka ngeli huandikwa kwa herufi kubwa. Kwa hivyo majina yote ya ukubwa huwa katika ngeli ya lia, lia. Na iwapo umeambiwa uandike jina lolote katika ukubwa wingi, ukiambiwa uandike nomino yoyote katika ukubwa wingi, unaanza kwa ma. Unaanza kwa silabi nini? Ma. Unaanza kwa ma. Unaanza kwa hii silabi ma. Iwapo umeambiwa uandike ukubwa nini? Wingi. Unaanza kwa silabi. Kwa mfano unaambiwa jijijipu. Si tulisema ukubwa wa jipu ni jijijipu. Unaambiwa uandike katika wingi, unasema nini? Majijipu. Iwapo ni ukubwa wa msumeno, si tumesema ni sumeno. Sumeno ukiambiwa andika katika wingi unasema ni masumeno. Si ni sawa? Tuko pamoja. Tuangalie udogo. Udogo wa nomino. Nomino katika hali ya udogo ina maana kuwa kitu hicho kimedunishwa. Kimedunishwa, kimedunishwa sana. Yaani kimedharauliwa. Kimedunishwa au kimedharauliwa. Na ili kugeuza nomino katika hali ya udogo, si umejua hali ya ukubwa? Kwa hivyo unachukua nomino hiyo katika hali ya ukubwa na unapachika ki kabla. Unapachika tu ki kabla. Unapachika Ki mwanzoni mwa nomino hiyo katika hali ya ukubwa na unapata udogo. Kwa hivyo pale unapachika iko ki, unapachika katika hali ya ukubwa, ndio unapata nini? Udogo. Unapata jina hilo katika hali ya udogo. Kwa hivyo unaongezea ki. Kwa mfano jichwa. Jichwa si ni ukubwa? Ukiambiwa udogo wa jichwa si unapachika ki, inakuwa nini? Kijichwa. Kwa hivyo muhimu ni kujua kugeuza nomino katika ukubwa, si unaelewa? Alafu zote ukiulizwa vile umeshageuza katika ukubwa, unapachika ki mwanzoni, kisha unapata hali ya nini? Ya udogo. Si ni sawa? Udogo huwa katika ngeli ya ki vi. Udogo huwa katika ngeli ya ki vi.